Ndugu wa Tanzania, kuanzia tarehe 29 Oktoba nchi yetu imeshuhudia maandamano ya amani yaliyofanywa na wananchi wanaohitaji haki na uwajibikaji wa viongozi wao. Kwa bahati mbaya sana, maandamano haya yamekumbwa na vitendo vya ukatili usioelezeka wa mauaji wa raia na majeruhi waliokoswa kuuawa uliofanywa na askari wa jeshi la polisi. Ndugu wa Tanzania, hali hii imefanya nchi kunuka damu za raia wake, familia zikilia kwa kupoteza wapendwa wao, taasisi mbalimbali zikilia kwa kupoteza wafanyakazi wao, vyombo vya habari vikilia kwa kupoteza waandishi wake, na sisi Chadema tunalia kwa kupoteza wanachama wetu, viongozi wetu na Watanzania kwa ujumla. Ni msiba wa kitaifa, ni msiba wa taifa zima unaoumiza roho na unahitaji mshikamano wa kitaifa na mshikamano wa kisiasa. Ndugu wa Tanzania, kutokana na matukio ya kusikitisha yaliyosababisha vifo, majeruhi na kupotea kwa baadhi ya wananchi wetu, Chadema tunatangaza rasmi siku 7 za maombolezo ya kitaifa kuanzia tarehe 5 Novemba mpaka tarehe 11 Novemba. Ndugu wa Tanzania, ili kuonyesha heshima na huzuni ya taifa, bendera zote za chama katika ofisi za chama zitapepea nusu mlingoti kila siku kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni katika siku zote 7 za maombolezo. Ndugu wa Tanzania, katika kipindi hiki cha maombolezo, chama kinaazimia watu wote kushirikiana katika kuomboleza na kutoa pole kwa familia, jamaa na marafiki wa wale waliopoteza maisha na waliojeruhiwa. Vile vile tunahimiza Watanzania kujitokeza kwa wingi kushiriki mazishi ya ndugu zetu waliouawa ili kutoa heshima stahiki kwa waliopoteza maisha, wakidai haki na demokrasia kwenye taifa letu.